O nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
O nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Wa baraka kama wewe nani?
Nani kama wewe?
Mwenye mamlaka kama yako Bwana?
Nani kama wewe?
Twaimba kuna
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Twaimba kuna
Hakuna mwingine kama wewe
Oh, duniani hakuna
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Nasema hakuna
Hakuna mwingine kama wewe.
Oh, twaimba hakuna
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Twasema hakuna
Hakuna mwingine
kama wewe. Oh, twaimba hakuna
Hakuna mwingine
Baba kama wewe Twasema hakuna
Bwana. Hakuna mwingine kama wewe
Oh, duniani hakuna
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Twasema hakuna
Hakuna mwingine kama wewe.
Oh, twaimba hakuna
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Twasema hakuna, hakuna
Mwingine kama wewe Bwana.
Twaimba hakuna
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Twasema hakuna
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Baba wa mbingu na nchi, hakika hakuna mwingine kama wewe. Jina lako liinuliwe, jina lako libarikiwe. Asante kwa muda huu na majira ambao umetupa watoto wako kuliadhimisha jina lako, kulitukuza mfalme wa amani. Ndio maana tunasema hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye mamlaka, una enzi zote, una mamlaka yote. Tunaliinua jina lako mfalme wa amani, tunalinua jina lako Bwana Yesu Kristo, tunalinua jina lako Mungu wa mbingu na nchi, uliyetuumba kwa sura yako na kwa mfano wako, ukatuweka katika misingi ya dunia, na hata sasa tukiwa hapa duniani. Uinuliwe, ubarikiwe Mungu wa mbingu na nchi, uinuliwe Mungu wa mbingu na nchi, uinuliwe Baba wa mbingu na nchi, uinuliwe mwenye enzi na mamlaka, uinuliwe ee Bwana, uinuliwe Muumba wa mbingu na nchi, uinuliwe Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Oh, rabo saka liabo saka. Sifa na utukufu ni vya kwako Bwana, unastahili sifa ye Bwana, unastahili sifa na utukufu. Wewe uliotuumba ni kazi ya mikono yako, umetuumba tunaona vizuri, tunatembea vizuri, tunafanya mambo yetu vizuri. Baba uinuliwe, ulitupenda sana Baba, ulitupenda sana Mfalme, ulitupenda Mfalme wa amani, ulitupenda Yesu Kristo, ndio maana ukamtuma Yesu Kristo Baba. Oh Jehova ile, Jehova Shama, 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 Rabo Sekeribo, wewe ni Mungu wangu, wewe ni Mungu wetu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka, uliogawanya bahari ya Shamu ikapasuka na wana wa Israeli wakapita. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu utulizaye mioyo, wewe ni Mungu ponyaye, wewe ni Mungu toshaye, wewe ni Mungu toaye baraka za roho na za mwilini, wewe ni Mungu mwinuaye mtu kutoka mavumbini na kuketisha na wako. Wewe ni Mungu wa mbingu na nchi, wewe ni Mungu, wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni Bwana wa majeshi. Ribororobosaka, uinuliwe Bwana. Tukisema sifa zote tutazimaliza, Maana unastahili sifa. Hatutamaliza sifa zote Bwana, hatutamaliza sifa zote, hatutamaliza sifa zote, maana wewe ni Mungu wa rehema. Ukamtuma mwana wa Yesu Kristo ili atukomboe na dhambi, ili atukomboe na mauti, ili atukomboe na shida mbalimbali, ili atukomboe. Ukamtuma Yesu ili atukomboe wanadamu. Ni upendo wa namna gani Bwana Mungu wa mbingu na nchi uliomtuma Mwokozi Yesu aje atukomboe, na ukatuma malaika ili watulinde njiani, ukatuma malaika ili watulinde, ukatuma malaika ili wazunguke maisha yetu, umetuma malaika ili watangulie mbele ya safari, umemtuma Roho Mtakatifu awe msaidizi wetu wakati wote na majira yote. Ni nani kama Mungu? Ni nani kama wewe Bwana? Ni nani kama wewe Bwana? Ni nani kama wewe? Ni nani kama wewe Rabosiki? Ni nani kama wewe Mfalme? Ni nani kama wewe Bwana? Ni nani kama wewe Yesu? Asante kwa uwezo wako, asante kwa nguvu zako, kwa utukufu na rehema za kwako. Amen. Waweza kuketi katika uwepo wa Mtakatifu sana. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nimesimamishwa na ufalme wa mbinguni mahali hapa. Nimesimamishwa na serikali ya ufalme wa mbinguni kuwakilisha ufalme wa mbinguni na kazi ya Mungu kwa kadri ya neema yake, namna anavyotutetea na kutupigania. Neno linasema hivi: malaika na kazi zake, malaika na kazi zake. Tuangalia somo linalozungumzia habari ya malaika. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema malaika ni wajumbe, ni mjumbe wa Mungu, ni mjumbe wa Mungu, ni wajumbe wa Mungu hawa wametumwa. Kila malaika na kazi yake, kila malaika ana kazi yake, kila malaika ana kazi yake. Malaika ni wajumbe wa Mungu waliotumwa kwetu sisi wanadamu. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 91 mstari ule wa 11 mpaka ule wa 13. Zaburi ya 91 ule mstari wa 11 mpaka 13, neno la Mungu linasema, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote, mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Atawakanyaga simba na nyoka, na mwana simba na joka utawaseta kwa miguu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapozungumza habari ya malaika, tunaona kuna makundi mawili. Kuna kundi la malaika waasi, kundi la malaika waasi. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni theluthi tatu ya malaika waliotupwa duniani. Walijidanganya na ufalme wa shetani, yule Lucifer ambaye ni shetani kwa sasa. Lucifer akanyanyua sifa, akaona kwamba yeye ana uwezo mkubwa sana kuliko Mungu. So alikuwa na sauti zote, mabawa yake hupiga vinanda, sauti zote anazo, ana uwezo wa kufanya jambo lolote. Alikuwa amepewa mamlaka, alikuwa anaitwa Lucifer. Cheo chake kilishushwa baada ya kuanza kama vile kuipindua serikali ya ufalme wa Mungu, lakini hakujua aliyemuumba ndio mshika serikali mwenyewe, ndio muhimili wa serikali ya ufalme wa Mungu au ufalme wake ambao ni Mungu wetu wa mbingu na nchi. Hawa ni malaika waasi theluthi tatu walitupwa duniani. Ndio tunaona leo kuna mapepo yanafanya kazi, makata, si Maimuna, si Subiani. Hawa ni malaika waasi wako na baba yao Shetani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna malaika hawa waliobaki, waliokataa kuungana na Shetani, walibaki kuhakikisha ufalme wa mbinguni unasonga mbele na watu wake walioko duniani. Na sasa tutaangalia malaika wakuu. Kuna malaika wakuu wako watatu. Yaani hawa wana ngazi moja, ni malaika wakuu. Kuna wengine sitazungumza siku ya leo, mpaka wakati mwingine. Anasema kuna malaika huyu, malaika Gabriel.
Malaika Gabrieli anasema ni nguvu ya Mungu. Yaani Gabrieli, malaika Gabrieli maana yake ni nguvu ya nani? Ya Mungu. Huyo malaika Gabrieli maana yake ni nguvu ya Mungu. Na anasema malaika Gabrieli huleta habari njema kutoka kwa Mungu. Kazi yake ni kuleta habari njema. Analeta habari njema kutoka kwa nani? Kwa Mungu, kwa wanadamu. Ndio kazi ya malaika Gabriel. Analeta taarifa njema. Jina la asili yake ni nguvu ya Mungu. Na tunaona kwamba huyu malaika Gabrieli ndio aliotoa taarifa kwa Bikira Mariamu, ambao kwa sauti kuna wakati alizungumza, aliongea na Elizabeth pia, malaika Gabrieli katika hayo maeneo aliongea. Na malaika wa pili anaitwa malaika Mikaeli. Hawa ni malaika wakuu ngazi zao. Maana ya malaika Mikaeli inasema ni nani aliye sawa na Mungu? Maana ya malaika Mikaeli ni nani aliye sawa na Mungu? Kazi yake, kazi ya malaika Mikaeli ni malaika wa ulinzi. Ni malaika wa ulinzi. Kazi yake yeye anashughulikia idara ya ulinzi na kuwahudumia watoto. Kazi yake ni wizara yake ni ulinzi. Anashughulikia habari ya ulinzi tu. Anaitwa malaika Mikaeli na anashughulikia idara ya watoto. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wachanga, watoto wana wa Mungu, anashughulikia habari ya ulinzi. Na kuna malaika watatu, malaika wakuu hao. Huyu anaitwa malaika Rafaeli. Malaika Rafaeli. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake dawa ya Mungu. Dawa ya Mungu. Rafaeli maana yake ni nini? Dawa ya Mungu. Kazi yake ni malaika wa uponyaji. Rafaeli ni malaika anashughulikia idara ya afya za wanadamu, kama unavyosema wizara ya afya, wizara sijui mbalimbali, namna kwa namna mbalimbali. Malaika Rafaeli kazi yake anashughulikia habari ya uponyaji. Habari ya uponyaji. Ndio maana watu wakiumwa tunapomwita malaika Rafaeli, anashughulika na idara hiyo ya uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumeona aina tatu ya malaika wakuu hawa, namna kazi zao wanazozifanya na namna ambavyo walitumwa na Mungu mwenyewe. Tumeona malaika wa kwanza ambaye ni Gabriel, ambaye yeye ni nguvu ya Mungu, ambayo kazi yake ni kuleta ujumbe wa neno la Mungu kwako. Anakuletea taarifa katika ulimwengu wa roho. Amen. Kazi yake analeta taarifa njema kutoka kwa Mungu, huleta taarifa, anatoa taarifa kwa Mungu, anawaletea wanadamu. Hata kipindi cha Agano la Kale alikuwa akishughulika sana. Bwana Yesu asifiwe. Na tumeona kazi yake, anasema yeye ni nguvu ya nani? Ya Mungu. Kwa unapokuwa unamuinvite malaika wa Mungu ambaye ni Gabriel, lazima utakuwa na nguvu ya Mungu ndani yako. Sikia, watu wengi sana tutajua hatufuati itifaki. Kuna watu wanasema itifaki imefanya nini? Si imezingatiwa. Sisi hatuzingatii itifaki. Kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, si ndio? Baada ya Utatu Mtakatifu kinachofuata ni nini? Malaika. Sawa, tutamwita Mungu atulinde, atatulinda. Tutamwita Mwana ambaye ni Yesu atulinde, atakulinda. Tutamwita msaidizi wetu Roho Mtakatifu atulinde, atatulinda. Tunamaliza. Lakini kuna hawa malaika kazi zao, lazima mtu anayejua maana ya kiroho, anayejua namna ya kupiganiwa, lazima anawainvite Angels. Anawaalika malaika washuke. Na kuna wakati mwingine malaika usipomwambia yeye anakaa pembeni. Usipomwambia nilinde, yeye anakaa wapi? Pembeni. So yeye hana mamlaka, wewe ndio unatakiwa umwamuru afanye. Malaika ni wajumbe wetu sisi, tunawatuma. Naomba uelewe. Anza kujifunza kutumia malaika. Wana wa giza wanatumia nguvu zao za giza kule. So natuma majini makata, maimuna, watu wanavamiwa na mapepo, majini makata, maimuna, subiani, si takataka gani huko na ulimwengu wao wa giza potelea mbali huko, tupilia huko mbali. Lakini hata nizungumze habari ya kwa nini tusiwatumie malaika, malaika Gabriel, malaika Mikaeli, malaika Rafaeli, eh? Akapigana vita katika maisha yako. Kaambia malaika, simama kwenye ukuta au kwenye compound yangu, simama kwenye mlango, simama kwenye duka langu hapa, ita wateja waje. So kuna aina nyingi za malaika wanashughulikia habari ya uchumi, wanashughulikia uchumi wako, wanashughulikia maisha yako, wanashughulikia afya yako. Malaika wa afya tumesema nani wapendwa? Rafaeli, si ndio? Jifunze hilo, lisikie. Napenda watu wanaozingatia na kuyatumia maandiko ili yakusaidie. Kuna wakati umepata shida, unaumwa, mwite malaika wa ulinzi wa afya njema, malaika Rafaeli, naomba ushuke sasa. Naomba niwekee mwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba malaika wa nini? Wa afya ushuke. Ushuke kwenye maisha yangu. Ushuke kwenye afya yangu. Malaika Rafaeli, unashughulikia afya, naomba usimamie kwenye afya yangu. Ninaumwa hili. Sasa atashuka, atafanya operation kwenye hilo tatizo lililo nalo. Hatuwatumii malaika, basi wamesimama pembeni, wametulia, kwa sababu hatujawaambia wafanye. Ni neema ya Mungu tu inapita, inatulinda na kutuzunguka. Lakini anasema kwamba ni muhimu sana kuwazingatia malaika hawa ili waendelee kushuka na kufanya afya njema katika maisha yako wakati wote na majira yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni muhimu sana kuhakikisha kwamba malaika wa Bwana atangulia kwenye maisha yako, na ukijifunza kuwajua malaika utashangaa kuna vitu vinaanza kuonekana mbele yako. Unaweza kuwa malala unashangaa mwanga unamulika nyumbani kwako kwenye chumba chako, maana malaika wamesimama mbele yako. Nakumbuka mwaka 2008 na 7 nilikuwa nikiwatumia sana malaika wa Bwana. Siku moja nikiwa nimeshuka pale Tankibovu naelekea naenda nyumbani, nilikuwa naishi maeneo hapa Tankibovu, ukishuka kwenye mto Kawe, Tankibovu hapo Kawe kwenye mto kwa mbele. Sasa nimeshuka kwa kama mida ya saa 5 hivi usiku. Ninafika kwenye ile nyumba na kuwa naishi getini. Mara ghafla nikaona kuna mbele yangu kuna mwanga mzuri ukawaka mbele yangu. Nikajiuliza ni nini? Robert ananiambia kwamba ni malaika wamekutangulia mbele yako. Maana kwenye hiyo nyumba kuna vita. Kile kitendo tu cha kuingia namna hiyo, nikaingia wakati naenda washroom nikakuta nyoka mkubwa sana. Nyumba iliyofungwa milango ina tiles kama hapo unavyoona hapa. Imefungwa kila kona. Huyu nyoka mkubwa katokea wapi? Yuko kwenye shimo la choo. Nikapata hofu, nikapata mashaka. Lakini ule mwanga nauona bado unatembea. Unajua kitu cha Mungu hakikupi hofu, hakikupi mashaka. Nikajikuta nimejawa na nguvu. Nikasema basi ngoja nifungue mlango niende choo cha nje. Huyu nyoka atamshughulikia. Naenda choo cha nje nikakuta nyoka yule yule kaka kwenye shimo. Ala. Nikasema oh, kumbe hii ni vita. Nikasema hii ni vita. Nikarudi ndani. Mara nikaona chumba kimejaa mwanga mkali. Nikaona kuna malaika amesimama mbele mwenye upanga. Nikasikia sauti nasema, mimi ni malaika niliyokutangulia njiani. Huyu nyoka ni shetani. Lazima tafuta neno tu, anasema.
Malaika ananiambia tamka neno nimkatekate. Sikia, sio yeye amkatekate, anasubiria mimi nitamke ili kusudi aanze kukatakatwa. Nikasema upanga wa malaika na upite aanze kumkatakata hilo joka la kuzimu kwa jina la Yesu. Nilipoendelea namna nikaona kuna vurugu mechi inafanyika kwenye ile nyumba. Yaani kuna vishindo ambavyo sio vya kawaida, vishindo ambavyo sio vya kawaida. Mimi sikuachilia wingu la maombi, niliendelea kuomba. Natoka nje, nakuta ile nyoka amekatwakatwa vipande kama samaki wanataka, samaki ule wanaojua kambale, katakatwa, anataka kuchemshwa kwenye sufuria, kwenye frapeni. Nani aliyemkatakata? Malaika wa Bwana. Na jambo la kipepo huwa linachoma moto. Nikachukua kiberiti, nikachukua mafuta, nikachukua na matakataka, makaratasi, piga fire, kachimbia huko. Maana nimebabua tu moto, sikuchimbia hivi. Nikarudi nikimtukuza Yesu, nikisema kumbe malaika mpo, kumbe malaika mpo. Nikajikuta natembea kwa ujasiri ambao sio wa kawaida. Ukijifunza kuwatumia malaika watakupa ushirikiano, utaanza kuwaona. Na wakati mwingine utaona mtu anakusemesha, amesimama, amevaa mavazi meupe, sio kwamba ni pepo, kumbe ni malaika wa Bwana anasema na wewe. Kama kuna shida, malaika wa Bwana anasubiri sema kwamba kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote, mikononi mwao watakuchukua usije ukajikwaa. Mikononi mwa malaika watakuchukua wewe usije ukafanya nini? Ukajikwaa. Na hili katika kufunga kwake Yesu siku 40, siku ya mwisho ndio aliambiwa neno hili katika Zaburi ya ngapi? Ya 91, huu mstari wa ngapi? Wa 11 mpaka 12 ndio aliambiwa. Aliambiwa na nani? Na shetani. Ile shetani alitumia nini? Andiko kabisa. Alisema kwa maana, akasema kwa kuwa atakuagizia. Alimwambia jirushe kwenye mnara wa hekalu, maana imeandikwa atakuagizia. Shetani anamwambia sikia. Shetani anamwambia kwamba maana imeandikwa atakuagizia malaika zake wakudake, usije ukafanya nini? Ukajikwaa wapi? Chini. Vidole vyako, miguu yako ikavunjika. Imeandikwa. Katika eneo hili utakutana na namna ambayo utakuwa mguu wako katika jiwe. Ndio neno ambalo shetani alitumia katika siku ya mwisho wakati Yesu anamaliza 40 yake ya kufunga. Kweli shetani hakutumia neno? Naomba tuulizane, si limeandikwa? Alipomwambia maana imeandikwa, si alinukuu kwenye neno? Si alitumia neno? Lakini si kila neno la Mungu ambalo linakuja kwa wakati. Kuna jingine linakuja kwa mazingira ambayo ni tata. Kumbe ni adui anasema, ili kwamba akupige. Hujawahi kwamba watu wanasema, kuna ndugu mmoja aliwahi kumchinja mtoto wake. Aliwahi kumchinja mtoto wake. Anatolea nini? Mungu nini? Sadaka. Sawa, kama Ibrahimu alimweka mtoto wake kwenye madhabahu akaweka na kuni. Sasa yeye kondoo alitokea, mimi asipotokea mimi nakata kichwa, namtolea Mungu sadaka. Sasa huko sikujaribu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani anamwambia jitupe, maana imeandikwa atakuagizia. Shetani akitoa neno lake ni batili. Hata kama amenukuu kwenye Biblia, kama amelisema yeye ni batili, lakini tunalolisema sisi linakuwa sawa. Ndio maana wale walimwengu wa giza wanaotumia ufalme wa giza na mapepo ya utambuzi, wanatumia mapepo ya utambuzi kutoa taarifa za watu, na kuna wakati wanatumia neno hili hili, lakini kumbe ni batili kama alivyotumia shetani. Maana imeandikwa atakuagizia nini? Malaika afanye nini? Wakutangulia njiani, pia mguu wako usije ukafanya nini? Ukajikwaa kwenye nini? Kwenye jiwe, atakudaka. Na alitumia neno kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Watume malaika watangulie njiani kwenye maisha yako. Ninaposema njia ni baraka zako. Ninaposema njia ni maisha yako. Tunaposema njia ni mahali ambapo unapita, unasogea mbele, maisha yako yanasogea. Hiyo ndio njia. Njiani kuna nyumba, Kuna magari, kuna afya njema, kuna biashara, kuna watoto, kuna ndoa, kuna everything, kila kitu. Shetani anaweka barriers, anaweka vipingamizi usije ukaiona njia yako. Ndio maana Biblia inasema huwatuma malaika wa Bwana wakutangulie wapi? Njiani. Watumie malaika wafanye kazi. Haleluya! Yuko malaika kazi yake ni education, anashughulikia swala la elimu, wanashughulikia elimu tu. Malaika Rafaeli afya, yuko kwenye wizara ya afya. Tumeona malaika Gabriel ni nguvu ya Mungu, anashusha nguvu ya Mungu, na ni wajumbe wa Mungu hao. Mikaeli kazi yake anashughulikia kwa habari ya ulinzi. Mwambie malaika Mikaeli, simama kwenye gari yangu, simama kwenye nyumba yangu, simama kwenye chumba chako. Ninakualika malaika Mikaeli. Kama hawa malaika hizi type 3, hawa watatu hawa ni viongozi wakubwa. Chini kuna yale matawi ya malaika wadogo wadogo, malaika wa ulinzi wadogo, wa malaika wa upelelezi wanapeleleza maisha yako. Kuna malaika kazi yao ni kufuatilia nyayo zako, wanalinda hata ukikanyaga chini wanalinda zile nyayo. Wewe umekanyaga mguu wako na kiatu chako ulishakiacha, umeshaondoka, lakini malaika analinda nyayo zako zisije zikachotwa na mapepo na wachawi. Umenyoa nywele zako saluni, imeshaondoka na umesahau. Kumbe malaika wa Bwana anasimama anasema nywele hazitaenda mahali. Unataka kupeleka wapi hizo nywele? Maana zinageuka kuwa damu ya Yesu. Maana kila kitu imekabidhi malaika. Wanafanya security. Ukijua kuwatumia wataanza kufanya security kwako. Watafanya ulinzi kwako katika kila shughuli zako, mipango yako, afya yako, elimu yako, biashara yako. Watumie malaika wa Mungu wasimame kwa habari ya maisha yako, usiwapuuzie. Watume walete habari njema, watume wakapigane vita. Kama wao wanatuma majini na mapepo, na wewe tuma malaika wa vita wakapigane vita, usiwatumie hao. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sana wanajipigania wao wenyewe, malaika wake amekaa pembeni. Malaika wamesimama pande kune za nchi, kila mmoja na malaika wake. Siku moja kuna ndugu mmoja kule kijijini kwetu alikuwa anampenda sana Yesu. Alikuwa anaumwa akafa. Alipokufa kapelekwa mpaka mochwari. Ile ameingizwa mochwari namna hii, akakaa lisali moja, yuko kwenye freeze, kwenye freezing. Sasa watu wakashangaa, ile friji ile nani ile sanduku la kuhifadhia maiti inapiga piga huko ndani, na mara ghafla akashangaa lile sanduku limefunguliwa na mtu amevaa nguo nyeupe. Pa ile drawer ikavutwa namna hii, akanyanyuka. Pa. Wale waosha maiti wakaanza kukimbia, maana lisali moja mtu amekaa kwenye frizi, hata kama alikuwa amezimia bahati mbaya, labda hujapima vizuri, si baridi namalizia. Si unajua kule kuna baridi sana, lakini kanyanyuka kakaa. Alipokaa akawa anasema msiniogope. Alikuwa hawezi kutembea, akashuka akiwa anatembea. Alikuwa hawezi kusimama, akasimama akatembea. Anawafuata, anapozidi kuwafuata wanazidi kukimbia. Yaani watu walikuwa wanaanguka, madaktari wanaanguka, manesi wanaanguka, na wengine wanaonga bogi huko kwa juu, nani ametoka na bwana hivi. Ukiona kundi la watu wanakimbia, na sasa utaanza kukimbia, hata kama hujui utakimbia. Eti wakiona na utaanza kuliunga, maana hujui kilichotokea huku.
Na wao wanakimbia huko. Jamani, ni nini huko? Wewe twende. Kumbe kuna moja jamani, moja imefanya nini? Imefufuka. Sasa wanashangaa. Baadaye akarudi akakaa, wakatokea watu majasiri, akasema jamani, mimi nilikufa kweli, na nilipokufa nimeambiwa kazi yangu sijamaliza. Anasema malaika, nilikuta malaika yuko kwenye kiti changu ambacho natakiwa nikakae baada ya kumaliza kazi, wanafuta kiti changu namna hii cheupe, yaani kinafutwa. Yaani kazi yake yule malaika ni kufuta tu kiti milele na milele, akisubiria baada ya maisha haya nikishinda ulimwengu nikakae. So kuna malaika mwingine anakufutia kiti huko mbinguni, bado hujafika, bado unapuyanga huko duniani, anapitana na changamoto, anapuyanga, lakini anafuta tu kiti. Akiona mtu amefanya dhambi anatulia, ngoja nikae kidogo pembeni. Ah, amenirudia, amenirudia Yesu, sawa, tunaendelea. Sasa akasema wakati nataka nikae kiti, nikae kwenye hicho kiti, akanitokea Yesu akaniambia, unamwona malaika huyo anaofuta kiti? Ndio, nafasi yako bado, unatakiwa kurudi duniani. Nenda ukawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, ukiwahubiria habari njema ya wokovu. Usikae kwenye dhehebu, kwenye dini, nenda ukafanye kazi ya wokovu. Maana anasema ndio nikajikuta natokea kwenye mafriji huko. Anazungumza habari, anasema ufalme wa mbinguni, anasema niliona malaika wamemzunguka Bwana, niliona malaika duniani walikuwa wanazunguka wanadamu. Anapoenda sokoni amezungukwa tena, ukiwa umeokoka ndio wameongezeka maradufu. Mungu anawalinda watu wake, hata kama ni umeokoka ndio uongozi wa malaika wanaongezeka zaidi. Ukiwa mtu wa Mungu ambaye hujaokoka pia una malaika wanakulinda, lakini wanakuwa wazembe wazembe. Ukiokoka na ukajua kuwatumikia, kuwatumia, wanakuwa macho, maana wamejua namna wasimama. Anasema nimeona kwenye anga ni malaika wanatembea tu, wanatembea na mabawa, wanawalinda wanadamu. Mimi nikiwa kwa mbinguni nikaangalia chini, Yesu ananiambia angalia chini, angalia malaika wangu wanavyosimama. Nikaangalia watoto wangu jinsi walivyozungukwa na malaika, nyumba yangu ilivyozungukwa na malaika. Akasema mimi ni wa thamani. Kumbe ningejua mapema kama mimi ni wa thamani namna hii, kumbe mimi ni wa thamani. Wanadamu ni mtu wa thamani sana mbele za Mungu. Nikatoa machozi nikalia, namna anavyonilinda, namna anavyolinda. Nikaona malaika wanapanda na kushuka, wanapanda na kushuka kwenye miji ya watakatifu, wanaachiana zamu kama walinzi unavyoona wao security mbalimbali wanaolinda. Anasema nikashangaa sana. Mwanadamu hajui thamani yake. Yamkini tungefungulia macho ya rohoni tukaona, tukasema oh, himidiwe Mungu wangu. Sifa za kutukuza Mungu zisingekoma. Bwana Yesu asifiwe. Akaichapa Injili, akaongezewa na nguvu, akaongezewa na wingi wa malaika, wakawa wanaifanya kazi ya Bwana wakati wote na majira yote. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu, wapendwa, ni muhimu sana kutumia malaika hawa. Naomba mtu asome Zaburi ya 103 mstari wa 20. Zaburi ya 103 mstari wa 20. Tunakwenda kumalizia na Ufunuo 12, Ufunuo ile sura ya 12 mstari wa 7 mpaka 12. Zaburi ya 103 mstari wa 20. Aliyepata anaweza akasoma. Zaburi ya 103 mstari wa 20. Naomba ongeze sauti.
Tasoma Zaburi 103.
Ndiyo.
Na unasema, muhimidini Bwana enyi malaika zake, nyinyi mlio hodari mtendao neno lake, mkilisikiliza sauti ya neno lake. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tumhimidi nani? Anasema malaika wamhimidi nani? Bwana. Wamhimidi Bwana kila wakati. Wamhimidi Bwana katika kila eneo.
Wamhimidi Bwana katika kila hatua, katika matendo yote, katika kila eneo, namna ambavyo huyu mfalme wa amani ameendelea kuwa baraka, ameendelea kuwalinda na ameendelea kuwapa nafasi hiyo katika utumishi huo. Anasema muhimidini Bwana, anasema muhimidini Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari mtendao neno lake, mkisikiliza sauti ya neno lake. Hao ni malaika wanaagizwa wamhimidi nani? Bwana. Pia wafanye nini? Wafanye wawe nini? Hodari. Wawe hodari kwa ajili ya kuwalinda wanadamu. Ufunuo 12 mstari wa 7 hadi 12. Tafadhali karibu some hivi kama umepata. Ufunuo 12 mstari wa 7 12. Tuone hilo eneo pia.
Ufunuo 12 mstari wa 7 hadi wa 12.
Ndio.
Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa joka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hadi nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa umekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakashinda kwa damu ya mwanakondoo. Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu, mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati
Mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu, mwenye ghadhabu nyingi. Baada ya kuasi, baada ya kuasi. Lakini pale kuna msema, kwa maana kupigana kwako si vya damu na nyama, katika Waefeso ile 6:12. Lakini nataka niseme kwamba nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Na sasa kulikuwa na vita, si ndio? Tumeanza pale mstari wa 7 ambapo amezungumza, amesema kwamba kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Kwa kulikuwa na malaika waasi na malaika wa Mungu walikuwa wanapigana. Yaani timu A ya Yesu, timu B ya Shetani, wanapigana, vuta ni kuvute. Lakini tunaona kwamba kulikuwa na vita, walikuwa wanapigana wapi? Mbinguni. Nao nasema nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Hawakufanya nini? Hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana. Yaani kwa lugha nyingine, yaani walifutwa kabisa kwenye orodha, kwenda toka, futilia mbali, tupa chini huko, piga, sione tena, hapakuonekana huko mbinguni. Asema yule joka na yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani. Kwa Shetani ana majina mawili, anaitwa nani? Ibilisi na kwanza ni joka, si ndio? La pili Ibilisi, la tatu Shetani. Tulisema kwamba siku moja nilifundisha aina mbili za type ya majina ya Shetani. Nilizungumza kwa namna Shetani ni anaanza kuitwa, jambo la kwanza anaitwa Ibilisi. Tukiacha kwenye joka kwanza, wala tulijifunza kipindi kile kwamba mtu anaanza kwenye uibilisi, yaani anaanza kuwa na vitu vya ajabu ajabu vidogo vidogo, yaani tayari ameshakuwa ibilisi, hajawa shetani kamili, hataanza kutumiwa na shetani kamili. Yaani anadanganya, anaiba, anajificha mambo ya siri, anafanya vitu vya ajabu ajabu vya siri.
Yaani ibilisi amemvaavaa, yuko mara anaacha, mara anatembea, ibilisi anamdanganya, anamdanganya, yaani anaona ni sawa tu. Hiyo ndio roho ya ibilisi inaanza kufanya kazi. Lakini inapoitwa shetani imekomaa. Shetani anaua. Mtu akivishwa roho ya shetani haoni shida kuchinja mtu, haoni shida kumnyonga mwenzake, haoni shida kuchukua upanga akamkata, au sio John? Haoni shida kukamata ule upanga ukaupancha na mkono. Na juzi ukatoa malaika wakapigwa, wakavunjwa miguu yao juzi. Lakini akasema kwamba joka ni shetani mwenyewe, kama ni ibilisi shetani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema nao hawakushinda wala hawakuonekana huko mbinguni. Anasema yule joka akatupwa, yule mkubwa wa nyoka zamani alitoa ibilisi na shetani audanganya ulimwengu wote, wakatupwa hata nchi na malaika zake wakatupwa pamoja naye, ambao ni mapepo. Utakuta majini makantoko maimuna subiani si matakataka gani huko. Oh, akasikia, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu watu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki ndugu zetu, naye awastakie mbele za Mungu wetu.